Waziri Mkuu wa Qatar ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani ametuma ujumbe mkali dhidi ya mashambulizi ya hivi karibuni ya Irani akisema hatua hizo ni hisia kubwa za usaliti dhidi ya nchi yake na nchi nyingine za Ghuba. Ametoa kauli hii katika mahojiano na Sky News akizungumzia kuhusu mlipuko wa vurugu na mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani yaliyolenga maeneo ya Qatar na mataifa jirani kufuatia mgogoro wa kijeshi mkubwa uliolenga Iran. Katika mahojiano yake, waziri mkuu wa Qatar alibainisha kwamba mashambulizi yaliyofanywa na Irani yalionekana kuwa yamepangwa kabla ya wakati na kuwakumba Qatar na washirika wake saa chache tu baada ya kuibuka kwa vita. Licha ya Qatar kuwa imekuwa ikijitahidi kuepuka kuhusika moja kwa moja na migogoro hiyo, alisema hiyo ni hisia kubwa ya usaliti. Saa chache tu baada ya vita kuanza, Qatar na nchi zingine za Ghuba zilikumbwa na mashambulizi. Waziri mkuu pia alisisitiza kwamba Qatar imekuwa ikiendelea kujaribu kutafuta suluhu za kidiplomasia kati ya pande zinazopigana ikiwa ni pamoja na Marekani na Irani na kwamba mashambulizi ya Teherani yamevunja juhudi hizi za kidiplomasia na kuharibu uaminifu uliokuwepo kati ya Doha na Teheran. Al Thani alitoa wito kwa Irani kusimamisha mara moja mashambulizi katika eneo hilo na kuweka kipaumbele kwa mazungumzo ya amani baada ya migogoro ya kijeshi, akionyesha msimamo wa Qatar wa kutafuta njia ya amani na kupunguza mvutano wa kisiasa na kijeshi katika Ghuba. Kauli yake inakuja wakati ambao Qatar, nchi iliyojijenga kama msuluhishi wa kimataifa na isiyohitaji kuhusika moja kwa moja katika vita vya kikanda, inakabiliwa na matokeo ya moja kwa moja ya mashambulizi ya Irani, hali iliyochochea wasiwasi mkubwa wa kieneo kuhusu usalama na udhabiti wa kisiasa. Je, mtazamo wako ni upo hapo chini? Sema comment, dondosha hapo chini, tutakometia sana. Mimi naitwa Mr. Baro, the King of all black men and that's the world wide one, that's my name.